Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Praise God. Amen. Mercy Yesu. Amen. Iruwaiti kiswe. Hiyo haijasikika. Oh, hiyo ni ya Wameru kule Arusha. Ni hivyo? Ha? Mtawahi kusikia? Oh. Praise God. Nimeokoka na mpenda Yesu alasiri ya leo. Nasikia kumshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema katika maisha yangu. Kwa labda kwa wale ambao ni wageni, majina yangu ni Francis Karanja au Baba John. Praise God. Mshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema, amenilinda, amenihifadhi, pia amenitunza katika neema. Hivyo alasiri ya leo nasikia kumshukuru kwa sababu ya wema wake ambao ni wa ajabu katika maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Pia nashukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wetu ambaye ameingia katika nyumba hii ambaye si nyumba ya kawaida, nyumba inayoitanishwa na jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao wanako kwenye internet waache. Nyinyi mnaangalia simu wakati nazungumza, nitaamulika na mtasimama mpaka wakati nitapoanza kunena. I know you. Na unajijua. Odongo, uangalie hapo. Praise God. Amen. Unajua wakati mwingine napeanaga si kupenda kwangu na ninachukiaga wakati nyumba ya Mungu mtu aanze kucheza. Hamsikiagi yale maombi yanaombwa? Eti Mungu msaidie anene kulingana na mapenzi yako, amejiandaa wiki nzima, mambo mengi. Au ni ya bure? Wapendwa, tunaweza kuja kukaaga ibada kama hii tucheze. Kama tutacheza, mimi siko hapo. Kama watoto wetu tutaruhusu wacheze, mimi sitawaruhusu. Nitasema mzime simu, mfungue tu wakati tunasema ifunguliwe kwenye Biblia. Kama ni internet, nenda kafanyie huko nje. Kwa sababu this is not a sitting zone. Hakuna wasting time hapa. If you have nothing to do, do not do it here. Sasa kuona hiyo. Hapa tunakujaga kuabudu Mungu wa mbinguni ambaye yuko hai. Na anatusaidia na tunamjua jinsi mahali ametutoa na mahali ametufikisha na kule anatupeleka. We know. Kwa hivyo, on a very very serious note, haitakiwi kucheza katika nyumba ya Bwana yeyote yule. Hata mimi ukiona nikicheza, niambie Baba John, hiyo mchezo sio mzuri, usirudi kucheza hivyo. Na nitakwambia kwa sababu umenisaidia. Tuamwe. Ama nimeanza na makelele? Pole. Sisemi pole. Kwa sababu ni maonyo. Unajua nyumba ya Mungu, wapendwa, ina maonyo. Na unajua ni kwa nini ina maonyo? Ni kwa sababu ina baraka na ina laana. Na sio mimi nitalaani, ni yule mwenye hiyo kazi. Hii kazi ina mwenyewe, si ya Baba Saruni, si ya baba, si ya yeyote, ni ya kazi ya Mungu. Na ndio maana unajiandaa asubuhi, unakuja unaketi hapo, kwa sababu hii nyumba inaitanishwa na jina la Mungu wa mbinguni. Kwa sababu gani? Ili upate kunolewa. Ili sipanga inanolewa ili ifanye kazi vizuri. Okay. Ili upate kuwa trained. Uwe trained in your spirit. Kwa sababu siongei na mtu wa nje. Naongea nataka, yani mhubiri yote anayesimama hapa huwa haongeagi na wewe as a person, anaongea na roho yako. Praise God. Eh? Si tumesikia? Maneno ni nini? Ni roho. Kama tana hivyo, sisi tulikuwa hapa asubuhi. Maneno ni roho. Kwa hivyo yani yule mtu ambaye huwa analaani anazungumzaga maneno. Na pia yule anabariki, anabariki kwa maneno. Hivyo tunakuja katika nyumba ya Mungu ili tusikie kutoka kwa Mungu. Mimi nikiwa mmoja hapa mbele yenu, mimi nakujaga pia nisikie.
Nielewe vile Mungu anavyotaka. Praise God. No one is special in the house of the Lord. Wote sisi tuko katika nini? Tuko katika nyumba ya Mungu na tuko katika nyumba ya Baba yetu. Hivyo tukiwa katika nyumba ya Baba yetu na ina sheria, tuonyane kama jinsi neno la Mungu linasema kwamba onyaneni madam itwapo nini leo. Mwezi siaso. Ninasema nimeokoka. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nasikia kumshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Wapendwa, tufungue neno la Mungu katika Ezekiel. Ezekiel nabii. Ezekiel 37, please. Ezekiel 37, please, from the first, kuanzia mstari wa kwanza nitaendelea kusoma, alafu tutasoma Danieli 11:32. Tuko huko wapendwa? Wapendwa wa Bwana, tuko huko eh? Niendelee? Sema amen kama uko hapo. Okay, nitasoma katika jina la Bwana. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini ya katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yametupotea, tumekatiliwa mbali kabisa. Basi tabiri, uambie Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitaifunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. Danieli 11, Daniel 11 32b. Are we there, please? Tuko hapo? Nitasoma kuanzia 32. Nao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Nilikuwa nataka bei yake. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Tumshukuru Mungu.
Baba Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, vinavyoonekana Mungu wetu na visivyoonekana. Alasiri ya leo tuko mbele zako Mfalme, tukilitukuza jina lako na kuliinua, kwa sababu hakuna jina jingine liwapasalo wanadamu kuliamini isipokuwa jina lako Yesu. Asante kwa sababu jina lako ni kuu, neno lako ni la ajabu, Mfalme wetu katika masikio yetu. Bwana Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako tunapoendelea kulisikiza neno lako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu, mshauri, mwelekezi mwaminifu katika kazi hii, tuelekeze, tufundishe, tueleweshe ili tuweze kujua kusudi lako katika maisha yetu na kusudi lako katika maisha haya, ili mtu wa Mungu apate kujengwa unapoliandaa kanisa la mwisho ambalo ulisema kwamba litakuwa na nguvu kuliko la kwanza. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya watu wako walioketi Baba yao katika nyumba hii inayoitanishwa na jina lako kuu. Bwana Yesu, tusaidie, tunajikabidhi mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunaomba na kushukuru. Amen. Yesu. Praise God. Amen. Ni neno la Bwana ambalo tunalisoma, ambalo ni mtumishi wa Bwana Ezekieli nabii. Nabii anachukuliwa na mkono wa Bwana akiwa katika roho, anapelekwa mahali Mungu alitaka kumpeleka, na mahali alipompeleka katika roho ilikuwa katika hilo bonde ambalo wengi wetu au almost everyone, karibu kila mmoja wetu ameshawahi kusikia juu la bonde la mifupa mikavu, kwa sababu imenenwa sana, hata waimbaji wameimba sana juu ya mifupa mikavu. Sasa wapendwa, Nabii Ezekieli anachukuliwa na roho ya Bwana, anapelekwa katika hilo bonde, katika uwanda huo, ili aonyeshwe. Na alifanya, Mungu anafanya hivi akiwa na kusudi kamili kwa sababu ya hivyo anavyofanya. Kwa sababu anapomfikisha hapo, anamuonyesha naye, kama Biblia inavyosema ni kwamba wakati alitembezwa akatembezwa, yeye anatuambia kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba eti ilikuwa mifupa tena ni mikavu na ni mingi sana, tena mikavu mno. Alafu neno la Bwana anamuuliza hivi, je, mwanadamu, mifupa hii inaweza kuishi? Ni jambo ambalo lina utisho kwamba unapelekwa mahali ambapo kwanza ni mifupa, ina maana ni kuna vitu vilikufa. Kwa sababu kama ni mifupa si already kuna vile vilikuwa hai vikafa vikaoza. Sasa ni mahali ambapo hata si pa kufurahia kwa hali ya kawaida. Tunaelewana mpaka hapo? Ni mahali ambapo hapana starehe, kwa sababu hapo si pati alipelekwa, anapelekwa kwa mifupa, tena katika bonde, tena katika uwanda huo ilikuwa imejaa mifupa, mifupa mingi sana, tena mikavu sana. Alafu anaulizwa, je, mifupa hii inaweza kuishi? Naye anajibu, kweli wewe wajua. Which was a very very good answer, kwa sababu yani mambo mengi sana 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 ambayo watu wanapeleka, yani mahali ambapo mtu anapitishagwa, Mungu hana layout ya kukuonyesha kila kitu. Yani ni yeye anajua anavyofanya hivyo. Sasa Nabii Ezekiel anamwambia wewe unajua. Sasa anaambiwa yani jambo lingine la anaambiwa apate kutabiri. Kutabiri ni nini? Kutabiri ni kuzungumza. Praise God. Kutabiri, anaambiwa tabiria, tabiri sasa. Sema hivi na hivi. Na Biblia inasema kwamba eti alipokuwa akianza kuzungumza, eti Bwana wa majeshi asema hivi. Anatamka vile ameambiwa. Already baada ya kutamka vile nini hii, yani hali ikaanza kubadilika. Ikaanza kubadilika kwa kadri alivyoendelea kufanya nini? Kutamka. Kwa sababu one thing hapa panatuonyesha kwamba ni nani walikuwa naye.
Kwa sababu yule anayemwambia afanye hivyo ni nani? Okay. Kusudi la kupelekwa katika mifupa kama hiyo ilikuwa ni nini? Naona yani jambo la kwanza, Mungu alitaka kumwonyesha ukuu wake. Mungu alitaka kumwonyesha yani vile hali inaweza kuwa ya fedheha, vile hali inaweza kuwa duni, vile hali inaweza kuwa ya chini kabisa, na yeye kwa ukuu wake, yeye kwa miujiza yake afanye ibadilike. Praise God. Praise God. Alimpeleka kule kwa kusudi kamili, kwa sababu hawa ni baada ya kutabiri, mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mfupa, mishipa ikatokea, nyama ikatokea, ngozi ikaifunika. Alafu anaambiwa atabirie upepo. Anaambiwa atabirie upepo, atasema pepo kutoka pande nne za nchi upulize hawa. Walipopuliziwa, Biblia inasema kwamba eti wakasimama wakiwa hai, eti na ni jeshi kubwa. Praise God. Sisi Yesu. Mwathani agocwo. Mraigua ndĩroiga? Twĩ hamwe. Eti wanasimama ni jeshi kubwa. Praise God. Na huyu mtumishi wa Bwana nini alisema nini? Yani kazi yake kubwa ilikuwa na rato ya kuchibua au ni kuzungumza? Ni kuzungumza. Praise God. Ni kuzungumza. Alikuwa mwanadamu, tabiri, tamka, sema hivyo. Na alipokuwa akisema, hali yote ikawa inaendelea, inaendelea, inaendelea kubadilika mpaka watu wanasimama, eti wakasimama akasema kwamba ni jeshi kubwa. Mungu akamwambia hawa ni wana wa Israeli ambao wanasema walikuwa wamekata matumaini katika mioyo yao. Wapendwa, wana wa Israeli walipotoka Misri wakapelekwa mpaka nchi ya ahadi, baadaye ya muda, kwa sababu ya kuenenda na njia ambazo hazikumfurahisha Mungu, wakaanza kuvurushwa na kupelekwa sehemu sehemu. Sasa walipelekwa, wengine wakapelekwa Babeli, wengine wakapelekwa nchi zingine tofauti tofauti, wakawa ni watu ambao ni kama watumwa kule. Walipokaa kule, sasa walikuwa wamekaa, wamevunjika moyo, wamekata matumaini, hata walikuwa wanasema kwamba sisi ni kama watu waliokufa. Sasa fundisho la Bwana katika akipeleka Ezekieli kule ni amuonyeshe jinsi ukuu wake ulivyo, jinsi anavyotenda mambo yasiyokuwa ya kawaida, jinsi alivyo a miracle working God, Mungu ambaye anayetenda miujiza. Kwa sababu baada ya watu kuonekana sasa ni jeshi kubwa, akawaambia hii ni nyumba ya Israeli. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Eti ni nyumba ya Israeli ambao walikuwa wameona kwamba mambo yao yameisha, wamekatiliwa mbali, hawana matumaini. Sasa hii ni nyumba ya Israeli. Na akaanza kupeana promises nzuri kwamba eti ataweka roho ndani yao na wao watamjua, watamuabudu na atawakusanya na watawarudisha katika nchi yao. Mercy Yesu. Katika kitabu cha Daniel mahali tumesoma kwamba watu wamjuao Mungu wao watakuwa nini? Watakuwa hodari na watatenda makuu. Ndivyo tumesoma ama tumesoma aje? Twasoma aje hapo? Mama ya wa Brighton Patel tumesomaje? Na umwangalie sana huyo kijana. Anatuchangamsha sana. Umpe bidii. Vile mwalimu wa Sunday school anawaambia. Be serious with these children. Kwa sababu sisi tuking'atuka, tukiondokea, hao ndio nini hii. Be very serious wakati vile mwalimu amesema. Umshike aki hiyo ana shauku ya Mungu. Take note. I'm very serious about that. Watoto wakiwa na shauku ya Mungu namna hiyo wanaendaga sana. Wakipata mwalimu mzuri kama huyu ambaye anawanini hii. Hiyo ilikuwa by the way. Wapendwa wa Bwana, tulisema kwamba Daniel 11:32b inasema kwamba watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu.
Praise God. Watu ambao wanafanya nini? Wamjuao Mungu wao. Hapa tunaona kwamba huyu nabii alikuwa anazungumza kwa sababu yeye yuko na huyu ambaye ni mwenye uweza wote, ni mwenye nguvu zote, ni mwenye mamlaka yote. Hakuna jambo lolote limefichika kwake. Sasa yeye akisema vile ambavyo ameambiwa afanye, mambo inatendeka. Praise God. Alasiri ya leo ni vizuri tujue kwamba we have a miracle working God. Eti tuko na nani? Mungu atendaye muujiza. Mungu atendaye muujiza. Praise God. Tukishajua hivyo, the rest is history. Mambo mengine itakuwa historia. Kwa sababu tuko na Mungu atendaye miujiza. Huyu ni nabii. Nabii anashikwa, anapelekwa. Wewe ni mtu wa sasa, mtu ambaye ameokolewa na Yesu, mtu ambaye ana matumaini ya mji wa mbinguni, mtu ambaye alijulikana tangu hata kabla hajazaliwa. Yesu Yesu. Yeremia aliambiwaje? Kabla hujazaliwa.
Kabla sijakuzaa nilikujua.
Ehe.
Kabla sijakuweka kwa tumbo ya mama nilikujua.
Ehe. Alafu ukija kutoka,
Ukija kutoka utakuwa mwana wangu.
alisema ni mambo ya namna hiyo. Kabla hujaingia tumboni nalikujua. Ni vizuri hata ana capture. Na ni vizuri sana, sijui walimu wanakuwa na hard time kwa sababu hakuna kitu kibaya kama uwe mwalimu wa darasa hata wa primary au wa secondary au wapi, alafu wanafunzi ambao hawakapchi, hawang'amui lolote, inachokesha. Alafu baadaye na umewafundisha, umejitoa kama mwalimu wa Sunday school, alafu baadaye mtihani ikija wafail wote. Si wanakushambia, si wanaonyesha wazazi kwamba eti hiyo si shule, hata wao walimu ni fake, na kumbe ni wao labda hawaku capture. Sasa ni vizuri eti kabla hujazaliwa Yeremia anaambiwa kwamba nilikujua. So Mungu alitujua katika ulimwengu huu, in the spiritual world alitujua. Sasa hata kama baba yangu hata labda hajaenda kwa mama yangu kumwambia mama, atamwambia mama nani? Kwa sababu sikuwa nimezaliwa. Sasa kabla hayo eti Mungu alinijua wapendwa. Eti na baada ya kunijua eti nikija kuzalika eti akanifanya nabii katika mataifa. Sasa si ni jambo la ajabu? Sasa Mungu ambaye tuko naye ni huyo. Every one of us, every one of you. Na tuko katika dunia hii tukiwa watu wa Mungu na tukiwa tunaendelea na maisha ya kwenda mbinguni tukiwa safarini, na tuna mambo mengi sana tunahitaji kutoka kwa Bwana. Church, tuna changamoto nyingi kama mtu binafsi yeye mwenyewe. As I stand here, nina mambo mengi sana nataka kutoka kwa Mungu. Praise God. As a family pia una mambo mengi sana kama familia mnahitaji kutoka kwa Mungu. Kama kanisa kama hili la New Beginning, hili si ni letu. Si ni sisi tuko wa huku kwa sababu tulijikuta huku. Tuna mambo mengi sana tunahitaji kutoka kwa Mungu. Sasa the big Q is, the big question is, hali hizo zote tunazoziishi, how are we, how tunazielewa vizuri? Okay, hali hizo tunazoziendea, hali hizo zilizo, yani tunazo, yani yale mambo tunayotaka kwa Mungu au katika hali zetu, kama sio ziko sawa, kama haziko sawa, basi tunahitaji huyu Mungu. Na kama tunahitaji huyu Mungu, kuna requirements. Kwa sababu katika Mungu kuna sheria na masharti huwa inafanya nini? Inatumika.
One thing, lazima umjue huyu Mungu kama miracle working God. Ukijua huyu Mungu kama miracle working God, uanze kutabiri. Silence in court inamaanisha nini? Watu wakiwa kimya kabisa wanamaanisha ni kusikiliza, wanasikiliza vile hakimu anasema, ama ni kuogopa, ama ni kutii koti, ama ni nini? Iko hivi, katika hali zetu, mimi kama yangu ikiwa binafsi, naweza kuwa napitia hali kama hii ya mifupa mikavu. Niko katika bonde hilo. Wewe pia hata kama hutaniambia, wewe unajua kulingana na yale mambo unataka, kulingana na yale mambo unaangalia, you are looking. Wapendwa, lazima tujielewe kama kanisa, na mfano kama huu wa huyu mtumishi wa Bwana Nabii Ezekieli, anakwenda anapelekwa mahali ambapo kuna fedheha, mahali ambapo hakuna chochote, mahali ambapo ni mifupa mikavu, na baadaye inakuwa jeshi kubwa. Hivyo inaashiria kwamba huyu ni miracle working God. Lakini sasa akiwa miracle working God, kunahitajika nini? Kunahitajika mtu ambaye amesimama vizuri. Kunahitaji mtu ambaye yuko tayari. Kunahitaji mtu ambaye anamjua huyu Mungu. Kwa sababu kama huyu nabii aliambiwa tabiria akose kutabiri, kungetokea chochote wapendwa? Nyinyi huko nyuma tuko wote? Sababu mko kama diaspora, mko diaspora. Mama Zakayo, hi. Kunahitajika wewe nyumba yenu wewe mwenyewe, nyumba yako, familia yenu, ujue vile mtakavyofanya, kwa sababu hii mifupa mikavu, hii hali ya mifupa mikavu, kukaa katika bonde la namna hiyo, ukiwa na Mungu mwenye nguvu, ukiwa na Mungu mwenye uwezo, ukiwa na Mungu ambaye ni miracle working God, itakuaibisha milele na milele. Utakuwa wewe ni mtu ambaye hata hawezi kudhihirisha ukuu wa Mungu, kwa sababu wewe amekwambia utabiri na wewe hautabiri. Amekwambia ufanye hivi, wewe hufanyi. Na nimesema tena, katika Mungu sheria na masharti huwa zinatumika. Praise God. Praise God. Kama kanisa mnaweza kupitia nini hii? Kupitia hali hii. Si mnakodisha kanisa? Na wengine wetu tunakodisha pia nyumba ya kuishi. Sasa hiyo ni hali mzuri sana, unapenda. Na, yani hali hizi ni za ni kuwa kama ina situation kama la hiyo bonde, kwa sababu unahitaji jambo fulani na si Mungu atahitajika akuje, ni wewe utamke vile unataka. Wewe utamke vile unataka. Tulihubiriwa asubuhi jinsi mtu anaweza kujilaani yeye mwenyewe, ama yani yeye wewe mwenyewe ujilaani kwa sababu hautamki maneno hii. Okay, watu wengine wakulaani kwa sababu ya kuzungumza maneno yaliyoko kinyume na yale mambo unayotaka. Na sitaki mtu afunge macho wakati nazungumza habari ya usiniombee saa hizi. Unataka ufunge macho uniombee, alafu wakati for the grace, alafu utoke nje na hujasikia vile tumesema. Na tunasema wewe unafaa kuwa ujue kwamba una shida na matatizo mahali fulani, na hiyo shida na matatizo ni kama bonde la mifupa mikavu. Je, unataka tukusemee au ni wewe utasema? Ni wewe utasema, mpendwa, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba mwanadamu tabiri.
Asubuhi tulinyamazisha. This is a continuation kama huna habari. Wale ambao wamecapture in the spirit, hii ni continuation. Asubuhi tulinyamazisha zile sauti zote zimenena kinyume juu ya maisha yetu, katika anga zetu, katika roho zetu. Yani hizi zile laana zote zimetamkwa either by me, either hata mimi nikajilaani kwa kusema siwezi hii, siwezi hii, siwezi hii, yani ikawa sasa anything. Alafu kama jamii, kama kanisa, tunaweza kusema sasa sisi hatuna uwezo wa kunini hii, hatuna uwezo wa kununua uwanja. Si tunaweza kusema hivyo kwa sababu uwanja ni pesa mingi sana. Tunaweza kusema hivyo. Okay, tukisema hivyo hatuwezi kununua kwa sababu sina pesa mingi. Ni mraigwa. Lakini mjue hata kama tutasema hivyo na tukubaliane hivyo, tujifungie sisi, hata Nairobi kule city center kule zinanunuliwagwa. Licha hapa Kimana. Unaweza kusema siku hizi ni kubaya sana, hakunaga pesa, si unaona vile tumefilisika. Wewe ndiwe hauna pesa kwa sababu unaona magari ni KD something, watu wanaenda naye. Wewe ni wewe hauna pesa. Si eti ni gwathũkire mũno nĩ gũthũku. Hapana. Hakuna gũthũka. Kumedhoka kwako mpaka coffers ya mbinguni imeharibika. Nani amekwambia hivyo? Who told you that? Amekudanganya. Ni wewe unapenda kunyamaza. Tumenyamazisha zile ambazo zimekulaani. Sasa leo inafaa ufungulishe wewe mwenyewe. Overseer ajui una mahitaji gani, kwa sababu mara nyingi umezoea kuombewa na overseer. Ajui unataka nini. Kwani overseer anaweza kujua kama unataka Prado? Anaweza kujua? Hawezi kujua. Lakini sasa ndani ya moyo wako unataka hiyo ambayo watu wanazungushaga namna hii. Wewe unaita? Sasa si ni wewe utasema mpendwa. Urenda kwa tulitororo hau. Ama kuna mfundisho, hii ni fundisho kali. Ni fundisho kali, ni wewe uzungumze. Kwa sababu yule uko naye ni Mungu mwenye uwezo wote, Mama Mwangi. Mama Mwangi, tulifundishwa tena. Na hii madhabahu ina mambo. Dada yetu akiwa in the spirit alisema kwamba hata vitu vingine sisi hatulimi, tunalima mahindi na maharage na hatuwezi kuamini Mungu tulime vile vitu vinawapa watu pesa, na tunaona wakienda na magari. Hiyo nika capture. God bless you Mama Mwangi. Hiyo nilicapture nikasema oh, nika hashtag kwa sababu yani hata mimi sinaweza. Wapendwa, kabla sijakuja Kimana nikiwa kule Lasit, sababu nyumbani mahali baba alikuwa amenunua shamba hata sasa ni Lasit. Sasa ni kabla sijakuja huku, watoto wangu tukiwa birthday ya 40 ya 67 yangu alikuwa ananikumbusha, unakumbuka daddy wakati tukiwa Lasit, wakati tulikuwa tunamwamini Mungu atupatie 20,000. John alikuwa ananikumbusha hivyo. Akanikumbusha za zamani. Yaani nikaona kweli. Kwa sababu tulikuwa tunamwamini Mungu atupatie nini? Si fedha, 20,000 cash. 20, si fedha nyingi, 20 mbao. Na tu as a family. Na tunashikana mkono. Mungu tunakuamini. Baba yetu tunakuamini kwa sababu wewe ni wa kuaminika. Give us 20,000 shillings. Na uaminifu wa Mungu alikuja akatupatia. Akatuongeza ine ikaja 24. Ndio nilianza kuja Kimana. Sasa siwezi kusema kuamini Mungu wa 2020. Na siwezi sitakwambia ile naamini kwa sababu hata wewe siuamini yako. Nitakuamini, nitakwambia wakati itakuja. Hey, ndikokwira sikwambii ile naaminia Mungu kwa sababu kama aliweza hiyo na akaweza ingine na akaweza ingine, hata hii naamini nitamwambia. Hii fundisho si lako peke yako. Kwanza mimi ni mimi ilianza kuguza mpendwa, kwa sababu nina mambo mengi nahitaji Mungu anifanyie.
Hata leo usiku kuna mambo nilitabiri nilipoamka. Wewe useme eti nakuhubiria na kuhubiria tu, si wewe tu. Kuna mambo ambayo unahitaji. Kama mambo unahitaji, tabiri. Unasimama vizuri katika Bwana, unamwambia Bwana, wewe umesema hivi na neno lako linasema hivi, na kwa sababu neno lako linasema hivi, mimi nasimama katika neno hilo lako kwamba wewe, na najua wewe ni mwaminifu na unafanyaga mambo. Praise God. Napofanya hivi, ndugu Richard, sema mimi nitakuwa naye kama hii, kama ngapi? Tatu. Kama hiyo, sitakuwa miaka yote nikiendesha ya watu, hapana. Bwana Yesu, wewe una uwezo. Pesa zako haziishi katika store zako. That kind of thing. Tabiri. Kutabiri ni kusema. Wamesema mengi juu yako mpendwa. Si tulisikia asubuhi. Watu tangu hata ulipozaliwa, ulipokuwa katoto kadogo. Wengine wanakuja tu. Wakikaangalia katoto. Wachawi wa kiroho. Wanasemaga mambo mengi. Lakini sasa inatakikana nini? Na wewe uanze kusema. Tunasaidiana chochote hapa? Inatakikana na wewe uanze kusema kwa sababu na wao wamesema. Ukianza kusema una overpower ile sasa tena walisema, kwa sababu already si tulizinyamazisha. Sasa ni kusema. Utaanza kusema mpendwa. Ninyi ndio ya kanisa wa New Beginning. Kanisa wa New Beginning. Utaanza kujitabiria. Are you serious? And you better be. Utaanza sasa kujitabirie maneno mazuri. Kwa sababu yale wamesema yanaweza kuwa si mazuri. Na huwezi kujua walisema nini. Huwezi, kwa sababu kule wanasemea haujui ni wapi. Hivyo kile kinahitajika mpendwa ni mtu wa Mungu ajijue. Vaeni silaha zote za Mungu ili tuweze kushindana. Praise God. Na mtujue kabisa katika Mungu sheria na masharti huwa inatumika. Kama Mungu amesema jambo hili ni hilo. Kwa sababu kama ni breakthrough ya pesa inaendaga na obedience. Hebu tusimameni. Nilifundishwa yani leo asubuhi. Simameni wote. Let us stand all of us. Si hata mimi nimesimama. Wapendwa, wewe umekaa huko nyuma, wewe ni mzee sana kutuliko. Tukisema watu wasimame, hata nyinyi watoto mnazoea kusimama. Kamuri arwaru. Are you sick? Na vile mmetusemea, mmetunenea mazuri. Eh? Wapendwa, katika Mungu kuna sheria na masharti huwa zinatumika. Kwa sababu haiwezekani, yani Mungu vile ameweka kanuni zake huwa habadilishi. Tukiingia katika tu hizo kanuni, basi the rest inakuwa laini sana. Kama breakthrough, kwa sababu sisi wote tunapenda pesa. Twende tebesha kabisa, hiyo hata mimi napenda pesa sana kama Mkikuyu. Lakini sasa sio Wakikuyu peke yao, watu wote wanapenda pesa. Watu walikuwa wanasema Wakikuyu kwa pesa. Ala la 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 la. Ni kusema tu. Sasa kupata breakthrough ya pesa inaendaga na kutii vile amesema mambo yanayohusu nini hizo pesa. Waigwa? Kama tutahitaji kupata pesa, kama tutahitaji prosperity ya vitu, ni tunatii vile neno la Mungu linasema juu ya pesa. Na ni vizuri sana leo Basia hayuko nikisema habari ya fungu la kumi. Najua watu, yani unajua mapasta hawafundishagi juu ya fungu la kumi, lakini kwa sababu sio mimi, sio pastor, ninaweza kuzungumza kwa ujasiri mkubwa tena.